Kuelekea siku ya tarehe 22 Julai ambapo klabu ya Dar es Salaam Young Africans watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs kutokea pale nchini Afrika ya Kusini. Mchezo huu ni mchezo wa kusindikiza ama kusherehesha ile siku kubwa, siku kuu ya wananchi. Ni wiki ya mwananchi inakwenda kuwa na kilele siku hiyo ya Jumamosi tarehe 22. Mengi sana yatakwenda kufanyika siku hiyo. Burudani itakuwa ni nyingi mno siku hiyo, na mengi ambayo yanahusisha masuala ya kimichezo yatakwenda kufanyika. Vipi kuhusu usajili wa Dar es Salaam Young Africans ambao tayari umekwisha fanyika? Vipi kuhusu kambi? Vipi kuhusu jezi mpya? Haya yote yamefanyika, lakini ni muhimu sana kuzungumza na wadau ambao ndio wenye Yanga yao. Wao wana mengi ya kutuambia kuhusu ambayo wanayaona, lakini kubwa kuelekea siku ya mwananchi. Mimi naitwa mtaalamu Jade Ziza Ali Shentembo, niite Jado. Zaisha Mohamed yupo nyuma ya kamera hii, na Mpenja TV tunazungumza michezo. Nguvu kubwa tunapewa na Bopak Latest Movies and Series, wauzaji wa movie na series kali Dar es Salaam wanapatikana Kinondoni Studio na Sinza madukani. Mwanza ni mtaa wa Ghana, lakini pia Dodoma unawapata. Wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuja Tanzania. Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Ndani ya muda mchache, gharama nafuu, mzigo wako unakuwa umekwisha wasili Tanzania. Lakini mwisho wapo K4S Security, wataalamu wa ulinzi hawa. Ukitaka ulinzi wenye uhakika na wenye usalama, basi tafuta Silent Ocean walipo, tafuta K4S Security walipo ili uweze kujihakikishia usalama. Karibu na kwenda kuzungumza na Viwalo Viva, moja kati ya wasanii ambao walitamba sana na ngoma yake ile ya Mlete Mzungu. Yeye atakwenda kutuambia mambo mengi kuhusiana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini kubwa ni kuhusu siku ama kilele cha siku ya mwananchi ama kilele cha wiki ya mwananchi pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ungana nami kuanza hivi sasa mpaka pale nitakapokupa thank you. Kuna mengi ya kujifunza na mengi ya kwenda kuyajua kutoka kwake Viwalo Viva. Kwa hiyo ndugu yangu bwana, unajua wakati mimi naanza kuisikia ile nyimbo ile Mlete Mzungu, mimi kwa upande wangu mimi na watu wengi walikuwa wanajua ile nyimbo bwana ni maalum kwa mashabiki wa Simba.
Bwana fresh.
Sababu mimi pia nishai kufanya masuala ya UMC, ukiweka zile challenge zile, labda mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba. Huko mashabiki wa Yanga wanaweza kapiga zile nyimbo zile labda wewe Mayele na nini. Alafu mashabiki wa Simba nyimbo yao kubwa wanakiwa ile Mlete Mzungu na wanacheza. Mimi nilikuwa najua bwana ile nyimbo ni kwa ajili ya mashabiki wa Simba, kumbe ni ya Yanga bwana.
Yeah, ilikuwa hivyo na naweza nikasema, naweza nikamshukuru Mungu kwa issue hiyo, kwa sababu ile ngoma ilikuja kuwa kubwa kwa sababu ilisapotiwa na pande zote mbili.
Kote kote walisupport.
Yaani Simba walisapoti, Yanga walisapoti. Simba walisapoti vipi? Simba wao walisapoti upande wa Kolasi, alafu Yanga wakaja kusapoti upande wa Vesi.
Alafu unajua ukisikiza nyimbo mwanzo mwanzo hivi wewe zile sauti za mashabiki. Hebu kwanza ipige kwanza mimi nisimalize uhondo.
Zilisikika sauti za mashabiki, mlete mzungu, Aziz Ki atumuwe zina hashikiki, mlete mzungu. Zilisikika tulivo wazidi mipango, mlete mzungu, asingie boko wala babu Onyango, mlete aya mlete.
Alafu ile baada ya hapo ile chorus ile si ndo chorus, maana mimi muziki si inayoendelea ile pale napata hapo.
Ya, hatujamaliza mlete mzungu, hatujamaliza wana Simba. Sasa hapo kwa wana Simba wakawa wanajua
Ndo kwao hapo ehe. Alafu panapofuatia baada ya hii chorus.
hatujamaliza wana Simba, mlete hii Yanga Afrika mkiona muiwezi.
Ewa, hapo sasa watu wakianza kusikia ile hii Yanga Afrika, watu kumbe hii ya Yanga.
Ya Yanga. Kwa hiyo naweza nikasema Mungu aliamua kubless kwa namna hiyo kwamba niweze kutoa ngoma iweze kukubalika kwa staili hiyo.
Iende mjini.
Namshukuru Mungu ya.
Sawa sawa. Kabla hatujazungumzia hayo na mengineyo, na mimi napenda sana kusikia tathmini za wana Simba. Wewe ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans kindakindaki. Nipo sawa. Nataka nisikie kutoka kwako usajili ambao mpaka sasa umefanyika na masuala mazima ya ambao Yanga wanajiandaa kuelekea msimu unaokuja. Kwa upande wako wewe unazungumziaje na unaiona Yanga namna gani msimu unaokuja?
Kwanza mimi nachopenda kumshukuru Mungu, upande wa Yanga wamejaribu kuangalia kwanza zile sehemu muhimu. Zile sehemu muhimu, kwa sababu ukiangalia usajili wa mwaka jana na wa mwaka juzi, afu ukiangalia na usajili wa raundi hii ya msimu huu, ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani
Na mwaka huu kama wameenda zaidi kwenye mabeki, maana mabeki ndio wengi.
Yeah, ukishaona hivyo ujue ni sehemu ambako kuna uhitaji zaidi. Ukijaribu kuangalia mechi nyingi za Yanga hasa zile za kimataifa, tulikuwa tunafungwa magoli ambayo yani unaona kabisa yani kuna upungufu fulani kwa upande wa ulinzi. Kwa kocha nadhani baada ya kuangalia labda alivyopewa profile nzima ya Yanga kaangalia, ndio maana unaona wanaongezwa baadhi ya mabeki wengine warefu wengine wafupi, design kama hivyo.
Wa kwanza kabisa alikuwa ni Clement Kibabage, alafu akaja Gift Freddy. Wote wa mabeki. Alafu sasa tumemwona Yao Kouassi Attohoula. Yeye anamuita Yao Yao.
Yeah.
Naona sasa hivi kama mmeboresha zaidi sasa kwenye safu ya ulinzi. Na tumemwona pia Maxi Mpia Nzengeli wanamuita Mbappe. Ulibahatika kumuona jamaa anavyokimbiza?
Yeah, kwa mimi kwa kusema ukweli ni vile vile mambo ya YouTube.
Anacheza winga huyu.
Mambo ya YouTube, lakini siwezi kusema niongeze chumvi sana kwamba nimemwona sijui timu gani timu gani, kwa sababu hiyo Maniema sijui sio timu ambayo kwa hapa Tanzania mtu anaweza kuambia anaifuatilia.
Maniema hiyo.
Ni kitu ambacho kinakuwa hakipo. Ila labda kuna baadhi za mechi labda za kimataifa mataifa labda nahisi watu wamemuonaona sana. Ni mchezaji mzuri ukimwangalia, yani kama vile tunavyokuwa tunaona kwenye baadhi ya shoti za YouTube zile, kama atatuofa kile kitu ambacho anakifanya vile, bonge moja la mchezaji.
Yeah. Bonge moja ya mchezo wanamuita Mbappe. Sasa nakutajia hapa. Kuna Gift Freddy, Clement Nixon Kibabage, kuna Yao Kouassi Attohoula, si ndivyo? Maxi Mpia Nzengeli, alafu kuna Jonas Gerard Mkude, Nungu Nungu Master. Mpaka hapa tu kwanza. Usajili upi umekuvutia sana?
Kwa kusema ukweli, mimi wachezaji wote ambao wamesajiliwa nimependa sana.
Lakini kuna ule mmoja ambao ukiona umenistua au mzuri kweli kweli.
Ila yeah, ukiangalia mimi mwenyewe najaribu kuangalia nani timu yangu ina mapungufu sehemu gani. Kwa sababu kama ukiangalia upande wa Kibabage, nimefurahia sana usajili wake kwa sababu kuna baadhi ya mechi kocha aliyepita alikuwa kama anapata shida, either amweke Lomalisa au amweke nani Kibwana Shomari, kwa sababu nani David Bryson alikuwa hana namba yeah.
Yeah, hana ile fitness nzuri.
Kwa ile namba kidogo imekuja kunifurahisha zaidi, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya mechi zile mechi za mipango sometimes unakuta Lomalisa kwenye ukabaji kidogo sio mzuri, kwenye ushambuliaji yuko vizuri, lakini ukimwangalia Kibabage anakaba na anashambulia na anafunga magoli. Kwa hiyo ni moja ya usajili ambao binafsi umenifurahisha sana. Na upande mwingine ni upande wa winga. Ujue Yanga bwana, yani winga halisi naweza nikasema tulikuwa na Morocco. Kisinda japokuwa alitoka huko alipokuwa hakuja na ule ubora wake aliokuwepo nao toka mwanzo, kwa sababu ubora wa mwanzo aliokuwa nao alikuja kukutana na kina Saponga kina nani, umeona zile cross assist nini alizokuwa anatoa kipindi kile watu walikuwa hawazifanyi kazi, lakini baadaye alivyokuja kurudi kwa mara ya pili Yanga Afrika kidogo kile kiwango kiliporomoka. Kwa winga ambayo zaidi ilikuwa inategemewa zaidi alikuwa ni Morocco. Umeona? Kwa hiyo unakuta Morocco, Morrison naye ndio ilikuwa vile kama mnavyomjua. Leo yuko hivi, yani mpaka amue kwamba mimi leo nacheza mpira, yani kitu kama ya.
Mpaka gari ile wake.
Kwa hiyo nimefurahi kwa upande wa Mbappe. Mbappe part 2.
Maxi Mpia Nzengeli.
Yeah, Mbappe part 2. Kwa sababu ukiangalia bwana kwa upande wa Ulaya mimi namkubali sana Ronaldo na Mbappe. Kwa hiyo nimefurahi sana kuleta pacha yake.
Ukaona patito yake.
Yeah, kwa hiyo watu wawili sana sana wamenifurahisha sana kwa sababu ukiangalia kwa upande wa beki, upande wa beki pale naweza nikasema ni mahitaji zaidi ya mwalimu. Yeah, lakini ukiangalia kwa upande wa Yanga wewe mwenyewe ukiangalia hakuna sehemu ambako inavuja kwa upande wa beki. Kwa hivyo beki tatu.
Beki. Ili swali nakuuliza kwa sababu ni moja kati ya maeneo ambayo yaligonga vichwa vya habari sana za kimichezo. Alafu pia ni moja kati ya habari ambazo wengi hawakuzitegemea sana kutokana na hali ilivyokuwa hapo awali. Jonas Gerard Mkude alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi na kwa muda mrefu zaidi pale klabuni Simba Sports Club. Amepewa thank you, mmepita naye nyinyi, akaingia Young Africa. Jambo ambalo kidogo kama so yani nadra sana kutoka kwa mambo kama yale. Nakuuliza hili kwa sababu ni limekaa kwa mfumo huo. Kusaini kwa Jonas Gerard Mkude Young Africans, taarifa hii ulipokeaje? To be honest, hii taarifa ilikuwa ya namna gani kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi kwanza niliamini inaweza ikawa kweli kwa sababu kwa namna ninavyomfahamu Mkude alafu ya kipindi kile cha tetesi, na ukiangalia kwa upande wa Yanga kuna baadhi Kuna baadhi ya viungo unaona kabisa Mkude akiwepo pale kuna kitu atakuja kukiongeza.
Kipindi kile cha tetesi sasa.
Either wale aliowakuta kuna ambao atawaweka benchi kwa kiwango alichonacho Mkude. Kwa mimi usajili wa Mkude vile vile natolea mfano wa nani, wa Mudathir. Mudathir bwana aliachwa na Azam. Kakaa sijui karibia miezi 6 hana timu. Ushaona bwana. Lakini Yanga baadaye wakaangalia, kocha kaangalia, kaona huyu mchezaji mimi ananifaa. Huyu mchezaji mimi anafanyaje ananifaa. Embo mleteni. Mudathir kaletwa pale, tumeona kazi wote anayoifanya. Umeona? Kwa hiyo kwa upande wa Mkude itakuwa vile vile tu. Yaani aliyotokea kwa Mudathir ni vile vile tu itakuwepo kwa Mkude vile vile. Kwa sababu kama unavyojua mchezaji akitoka upande huu akaenda upande huu, kuna kile kitu yeye mwenyewe kwanza anakuwa kama na deni. Ushaona bwana? Ukiacha ile deni, kuna ile pale kwanza anakuwa anataka kuwaonyesha.
Nataka wa prove wrong kwamba bwana mimi sikuondoka huko kinyonge.
Kuwaonyesha. Kwa sababu ukiangalia ilikwishaanza zile dharau. Aidha labda kama akipewa nafasi, mtu fulani ashaisha huyo. Si unajua vile vitu. Kwa vote Mkude anataka kuwaonyesha kwamba mimi nilikuwa sijaisha, mliniacha lakini nilikuwa bado niko vizuri.
Tamasha sasa lenyewe la siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi. Kuna taarifa hizi Fiston Kalala Mayele mara anaondoka hivi na hivi, bado haijawa wazi, lakini kwa upande mkubwa watu wanaamini kwamba Fiston Kalala Mayele pengine tusimuone Young Africans msimu unaokuja. Unaiona wapi Young Africans ambao haina Mayele msimu unaokuja? Unaiona ni Yanga namna gani?
Kwanza mimi napenda nitoe kwanza ushauri kwa viongozi. Japokuwa uongozi hauingiliwi sana, lakini napenda kutoa ushauri. Wasiogope kutoa thank you ya Mayele. Kwa sababu inavyoonekana bado kuna ile kwamba tutaambia nini watu.
Tutawaambia nini watu? Okay.
Sasa kitu ambacho napenda kushauri uongozi chini ya Engineer Hersi, wasiogope, kwa sababu ukiangalia Mayele mpaka sasa hivi kuna mtu wa Yanga jamani anaweza kalalamika kwamba Mayele kaondoka kafanya nini?
Hamumdai.
Hatumdai. Kwa upande wangu mimi simdai kitu chochote. Akibaki sawa, akiondoka sawa. Na imani, kwa sababu ukiangalia kipindi na kuja Mayele alikuwa sio mchezaji tegemezi. Tuliamini Makambo anayekuja kurudi ndo atakuja kuwa tegemezi, ila Mayele kama mbadala wa Makambo, lakini imekuja kutokea kama surprise. Kwa hiyo kitu issue nyingine ya usajili bwana ni kama kamari. Mchezaji unaweza kumsajili huko alikotoka alikuwa anafanya vizuri, lakini akaja kwenye klabu yako asionyeshe. Ila yule ambaye alikuwa hapati nafasi au hachezi kabisa, ukamleta kwenye timu yako akaperform vizuri.
Sawa, nimekupata vyema bwana Viwalo. Tuhamie sasa kwenye swala lenyewe. Tunajua tamasha lile la kilele cha wiki ya Mwananchi huwa linapambwa sana na burudani. Burudani ngapi ushawahi kutoa kwenye matamasha kama yale hapo nyuma?
Nyimbo ni nyingi.
Like ushawahi kuperform kama mara ngapi?
Yaani kwa kusema kwa kuperform hapo kidogo naweza nikasema Mungu bado hajanijalia. Hajanijalia, ila na imani ya, kwa sababu unaweza kukuta labda wale wanaoandaa bado hawajatuona.
Unatamani
Unaweza kawa unaniona wewe lakini kuna mwingine hana hilo jicho la kuniona mimi. Ila na imani siku Mungu akifungua milango na wakaona kwamba kitu tunachokifanya kwa ajili ya klabu yetu tunafaa na sisi kuwepo kujumuika na wasanii wengine, tutashukuru Mungu kwa hilo.
nyimbo zipo, lakini kwa ajili ya Young Africans kwa kama ukipewa nafasi.
Ya ngoma zipo tena nyingi sana, nyingi.
Ukiacha tu ile mlete mzungu kuna nyingine.
Ya kuna nyingine mpya imetoka mpaka sasa hivi ipo kwenye mitandao yote. Kwa hivyo tunajaribu kuhamasisha, japokuwa tunakuwa hatuna ile 100% kwamba na sisi tutakuja kupewa nafasi, lakini tunahamasisha hivyo hivyo watu waje kwa wingi.
Sawa, nataka utu prove wrong sasa. Unasema kuna wimbo mwingine umetoka, watu tuliujua sana ule wimbo wa Mlete Mzungu. Utupe kionjo kidogo cha wimbo huo mpya ambao hata mtu akikaa kiusa anasema huyu mwanangu akiuperform siku ya Mwananchi ataua kweli kweli. Tupe kionjo kwanza.
Yeah. Imenda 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 imenda. Yanga ya Nabi sasa hivi Yanga ya Gamondi imeenda.
Hapo hii imeenda,
Wapinzani wapinzani huu mwaka watatu hawatambi.
Hii imeenda.
Kauli mbiu wiki ya mwananchi jamani, naniliu kasajili majeruhi jamani.
Hii imeenda.
Imeenda, lakini hatumtaji huyo nanili.
Wewe unataka kwanza, alafu ndio kwa swali langu hapo. Huyo alisajili majeruhi nani?
Huyo hatuwezi kumtaja bwana, inabaki kuwa siri ya kambi, lakini wenyewe wanajua.
Ni upi?
Huyo nanili mwenyewe anajijua.
Kwanza una nini ni nani?
Anajijua mwenyewe.
Wala wao, tuambie bwana, ni mtu ni nani kwanza?
Yaani kwa kuwaweka watu wazi isiwe kama fumbo. Nadhani kuna mchezaji ambaye katikati amesema sijui kaibiwa airport, sijui kafanya nini, sijui na nini. Toka lini jamani Yanga anaweza kanyang'anywa airport na timu kama ile pale? Kweli? Chini ya engineer, chini ya GSM unyang'anye mchezaji. Kila siku tunaona wanatoa mapovu kwamba oh, wanapata hasara, wanafanya nini? Hizo hela za kupokonya mchezaji airport wanazo. Kama watu wanapata hasara. Kwa ndo hivyo, mchezaji mwenyewe nadhani watakuwa wamemjua, haina haja ya kumtaja jina.
Sawa, shika hii kwanza. Nimependa hii imeenda. Tumalizie na hili. Kilele sasa cha wiki ya Mwananchi. Young Africans anakwenda kucheza na Kaizer Chiefs kutokea kule nchini South Africa. Unaona mchezo wa namna gani kama mwana Yanga lakini pia kipenzi cha Dar es Salaam Young Africans?
Kwanza mimi napenda sana kuwapongeza viongozi. Ujue hapa katikati, japokuwa wiki ya Mwananchi zilizopita, sometimes nakuta hata tukiita baadhi ya timu zinatufunga, zingine tunazifunga.
Msimu uliopita Vipers naye aliwafunga.
Lakini ukiangalia yale majina ya zile timu yalikuwa sio makubwa kama ilivyo Kaizer. Kaizer ni timu moja kubwa sana, inafahamika. Yaani na uhakika ile nchi nzima ya Afrika Kusini, siko kule, lazima watakuwa wanafuatilia sana kilele cha wiki ya Mwananchi, wakitaka kujua kwanza timu yao itafanya kitu gani, kwa sababu na wale wana usajili ujue. Kwa hiyo na wao watakuwa wanahitaji kuangalia wachezaji wao watafanya kitu gani. Kwa hiyo napenda sana kuwapongeza viongozi kuleta timu kubwa. Umeona, itakuwa ni kipimo tosha kwa upande wa Yanga, japokuwa inaweza sometimes ikaharibu shughuli, lakini kwa upande wangu mimi, kwa mtu ambaye anajua michezo, sitojali kwa sababu nitakuwa naona kabisa ni kipimo tosha kwa klabu yangu kuleta timu kama Kaizer Chiefs.
Sawa. Imeenda. Au unajua hizo najua kuna imeenda, kuna mzo, kuna nyingine
Nyimbo bado zipo nyingi, lakini kwa sasa hivi tunaenda kwanza na Imeenda, labda zingine tunaweza tukawapa kama
ambazo tayari ambazo ushazitoa yani kuna imeenda, Mlete Mzungu.
Ya ambazo tushazitoa na kwa sasa hivi ambayo ipo ni Mlete Mzungu. Ni hame Yanga kisa mchezaji kuondoka. Niko pale na mnikate kichwa, hii Yanga sijawahi kuichoka. Hata kifungwa nikihama mnikate kichwa. Kimataifa tunawakilisha nchi, mabingwa wa kihistoria ndo sisi, hatujaliaibisha taifa wananchi. Kuchoma moto na uchawi kwa pichi, kitu Mungu alinipa ni akili kushabikia Yanga, ndo timu kubwa nchini, namba 1 kutembeza kandanda. Ni vingi kaniepusha huyu Mungu, ndo maana nampenda, sina cha kumlipa ya Rabbi kuniepusha na wanga. Timu isopenda sifa, sofelia zilobo mara nne, imeenda mara moja, imepita nusu moja kwa moja, hadi na watisha wakubwa wa Afrika wa karne. Timu kubwa ni moja, nyingine bado inajikongoja, haina haja ya kuitaja hiyo ambayo inajikongoja.
Hivi kwa nini lakini kwenye hizi nyimbo lazima mtie vichopli chopli?
Mashabiki wenyewe wanapenda hivyo.
Sawa, mimi nafunga Viwalo, alafu nitakurejeshea mic, utatupa kapela ambao wewe unadhani siku itakayopigwa siku ya Mwananchi ukipewa fursa itakwenda kuua sana. Tunaelewa?
Yeah.
Sawa. Mimi nafunga alafu mic itakuwa ni ya kwako. Huyu ni Viwalo Viva. Moja kati ya nyimbo ambazo zilitrendi sana sana ni ambayo ametoka kuimba wakati tunafungua kipindi, Mlete Mzungu. Ni moja kati ya nyimbo ambayo ilipendwa na mashabiki wa pande zote mbili. Ni nadra sana kuona wimbo unatoka kwa ajili ya kitu fulani alafu ukapendwa na kitu fulani pia ambacho pengine watu hawakutegemea kukipenda. Kwa uwazi ni kwamba nyimbo ilitoka kwa ajili ya Young Africans, lakini pia ilipendwa pia na mashabiki wa Simba Sports Club. Tumepiga story nyingi kuhusiana na Young Africans, lakini pia kilele cha siku ya Mwananchi. I wish ama I hope umeenjoy, lakini pia umejifunza kitu kutoka kwake Viwalo Viva. Nikukumbushe tu hii ni Mpenja TV, muda wote tunazungumza michezo. Nguvu kubwa tunapewa na Vunja Bei. Hawa ni wauzaji wa viwalo vikali originali, unapata nguo kutoka kwao Vunja Bei, bila kuwasahau NBC. Hawa pia ni wadhamini wa ligi kuu soka hapa chini Tanzania bara. Unajiuliza utapata wapi elimu juu ya masuala mazima ya utangazaji pamoja na uandishi wa habari?
Ujiji Broadcast Academy, chuo cha uandishi wa habari na utangazaji kilichopo Kigoma mjini, kinatoa fursa hiyo katika nafasi za masomo certificate na diploma. Fika pale chuoni Kigoma mjini uweze kupata fomu za kujiunga, ama shirika la nyumba la taifa, ili uweze kujiunga na chuo hichi uweze kupata elimu iliyo bora. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu, na Zaisha Muhammad ndo anakupa picha ambazo zipo very HD. Narejesha kipaza hichi kwake Viwalo Viva, atupe vile vionjo ama atupe vile vitu vizuri vizuri, kwa sababu bwana wasanii huwa mnatoa burudani, watu wana enjoy. Mlete mzungu tayari, tupe kitu kingine cha tofauti. Mic ni ya kwako hii.
E bwana, Viwalo Viva hapa siku hizi wananiita Captain Komba la Yanga. Role model wao wanajijua wenyewe, role model wao wanajijua wenyewe. Mimi naipenda Yanga, I love you Yanga, we mama moto moto, jihadhari utaungua sana. Watoto wa jangwani ni hatari bwana we. Vitimu vidogo ropo ropo bila hatari vinaongea sana. Kwanza samahani solevo yetu bwana we. Hapo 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 hapo, shikilia hapo hapo hapo. Kama unaipenda Yanga pila madiko, kwetu ni simple kucheza pila dona kama kolo, kwetu ni mwiko. E bwana.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.